Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Alhamdulillahi wakafa wa ala rasulillahi mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Faya ibadallah, inni usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni tena kwa mara nyingine kama ambavyo nami napaswa kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Na nakuhusieni katika suala zima la kufanya maandalizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maandalizi yenyewe yale maandalizi aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Lakini tafsiri hii ikafahamika vibaya, ikaonekana kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuchuma katika mapato ya kibiashara. Ikaonekana watu kwamba huu ndio mwezi ambao watu watajipatia kipato zaidi. Hivi sivyo ambavyo alikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale ambao wenye vipato vyao, huu ndio mwezi wa kuonea wale wanyonge huruma. Wale ambao wenye kujikita katika biashara wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika biashara zao, wasiwe ni sehemu ya kuwatia dhiki Waislamu wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inashangaza sana kuwaona Waislamu ambao wao wanajitafutia pato la halali katika kipindi cha kawaida. Walitakiwa watu hawa waongeze bidii ya kujipatia pato la halali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakaugeuza mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kipindi chao cha kuzifanya biashara zao ni katika sehemu ya chumo la haramu kwa wao. Wakawa wanajiongezea bei katika hali ya kuwakomoa wale ambao wenye kuhitajia bidhaa zao. Hivi sivyo ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia. Kwa hiyo Waislamu tuwe ni wenye kuoneana huruma. Arrahimun yarhamuhumur rahman, wale ambao wenye kuoneana huruma Allah subhanahu wa ta'ala huonea huruma kwa kuwashushia rehema mbalimbali. Tutafute radhi za Allah kupitia biashara zetu. Tusitafute radhi za Allah kwa vipato alivyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitafute radhi za Allah kwa neema mbalimbali za usafiri ambazo Allah ametupa. Kama ikiwa wewe Allah amekujalia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameupata usafiri, wasaidie watu mbalimbali ambao watakaokuwa na hali duni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah amekujalia kupata riziki ni ya kubakia, wakumbuke Waislamu ambao Allah amewatahini, amewakadiria riziki zao zikawa ni chache, inawezekana mtu akakosa futari. Lakini isiwe ni mlango kwa wale ambao Allah amewanyima kwa namna moja ama nyingine kama mtihani kwao, ikawa Ramadhani ni sehemu ya kuwa wao ni sehemu ya ombaomba. Ramadhani sio kipindi cha kushindana kufutari kwa futari nzuri mbalimbali, lakini ni kipindi ambacho Waislamu tunatakiwa tusitafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tutafute msamaha wa Allah, tutafute rehma za Allah, lakini tutafute ule mlango wa watu kuwekwa mbali na moto, wakawa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, Ramadhani iko mbele yetu. Tumuombe Allah tujalie tu ni miongoni mwa ambao watakaonufaika na Ramadhani, kuwa hai na afya njema, lakini tukadiriki kuzifanya zile matendo yale ambayo yatatupatia tija kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukawa ni wenye kusimama visimamo ya usiku, tukawa ni wenye kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukaingia ndani ya Ramadhani tukiwa tumebeba laghwi mbalimbali. Ikiwa sisi na vijana wetu hatukuhimizana Kule ambako kutatupelekea sisi kuingia katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari wako watu wameshatengeneza mambo mbalimbali ambayo watawafanya Waislamu wawe bize, wasione kwamba Qur'ani ni sehemu ya wao kuwafikisha katika salama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasione kwamba kufanya itikafu misikitini ni katika sehemu zitaletea tija. Wako watu ambao wameshanunua jezi za karata mbalimbali. Wako watu ambao wameshachonga mabao mbalimbali, lakini wako watu ambao wameshaweka games mbalimbali katika mitaa ambao vijana wetu watakwenda kulipia na kucheza gemu hizo. Na hii ni hatari. Wazazi tuwe makini kwa hayo maeneo ambayo yamefunguliwa gemu hizo kwa ajili ya watoto kwenda kucheza. Zinawafanya watoto waende wakapeleke fedha huko, zinawafanya watoto wasihudhurie katika senta ambazo wao watajipatia taaluma, lakini zitawafanya watoto wawe wizi wa baadaye, kwa sababu mtoto hana sehemu ya kumuingiza uchumi. Akifika lazima kabla ya kucheza alipie fedha hiyo. Inawezekana siku moja anayo, siku nyingine hanayo. Kama hana atakuja kuiba nyumbani au ataiba kwa jirani. Na mwingine akiona mazingira ya kuiba hayapati, itafikia mahali ataweza kudhalilishwa ili aweze kuipata fedha. Tuombe wazazi wawasimamie vijana wao, tuziombe jamii mazingira haya waweze kuyadhibiti, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu sio mwezi wa kucheza, huu sio mwezi wa kufanya games mbalimbali, huu sio mwezi wa kucheza michezo ambayo haina nafasi yoyote katika ibada za Waislamu wenyewe. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuone kuwa ni haki na tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili tuone kuwa ni batili na tuweze kuepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي رضي وعن ستة الباقين. اللهم وأسلاة المسلمين ووفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.